Leo tunafanya Valentine's Day recap manze, full time. Tunataka kuona masimps na tunataka kuona men who remain true to themselves manze. Ladies and gentlemen, the first story tunaanza nayo ni the one and only Bahati, mtoto wa Diana manze. Bahati, Bahati. Before I say anything guys, check out this video.
Are you for real, babe? Unafungua unaacha zingine huko.
This is 5 million Kenyan shillings.
What do you mean?
This is 5 million Kenyan shillings. I have wired to you an RTGS of 3 million. So in total, that is 8 million Kenyan shillings. Okay?
Imagine mimi Eugine Micah nimetoa 8 million Kenyan shillings kupea dem. 8 million Kenyan shillings alishika uende unde manicure, pedicure.
Na sino huyo dem aliacha everything kukuja kwa life yako, akupatie watoto, akushughulikie. Mbona usinipatie hiyo pesa?
Hata mimi niliacha everything nikakuja nikasema yo, so from day I'm going to focus on you and no other girl.
Because hiyo ni responsibility yako kama mwanaume, unafaa stand up as a man.
We imagine your 8 million zafanya nini? Apartment ngapi unaweza kuwa nazo Nairobi?
Eugine, unajua hiyo inaonyesha dem like una appreciate vitu mob, unaona? Apart from zile wanaume ni ngumu sana kubonga, unaona? Kukuja tu kusema ati, "Hey mami, asante ulifanya 1 2 3, asante this and this." Uki appreciate dem na do, hiyo inamaanisha mazee anaweza fanya anything. That's nice. Atiende atengeneze nails, akuwe prepared for anything. Inaonyesha yenyewe huyo msee anakujali.
Don't you think that Bahati is a simp?
Haufai kuparara.
Bahati, Bahati, that was simping clearly manze.
No, no. No. No, hiyo siku si huyo kwanza naweza sema ni bibi yake.
Clearly.
Mi naweza sema ni bibi yake according na hata kama bado tujaona harusi, lakini according mama ya watoto wako amele like wase wengi down, unampatia do kama hiyo. Ah, you are not a simp.
Guys, manze, in the same video Bahati alisema kwamba you know what, nakupea hii pesa for you to do only one thing. Enda ufanye manicure na pedicure. And at the same time kuna gifts zinaanza kuja. Gifts 8 manze, ama sijui wherever. Bro,
So the 8 million, it's not a gift. It's just a small token. Because I want you to prepare. I want you to relax during the Valentine's weekend. I want you to prepare for.
unajua Director Trevor alifanya the same thing. Director Trevor, I feel like our celebrities most of the time they do this just for clout chasing. Director Trevor alitumia manzi yake 100,000 Kenyan shillings, alafu akaamua kutupostia kwa social media ndio tujue ametumia na 100K. Who does that? Bro, si tuma tu na utulie. We don't even wanna know. Hataki kujua.
Lazima mjue vile natreatiwa, lazima mjue kama nilipata kitu ama sikupata kitu. Si wewe pia mtu wako alikuwa na post like nimepewa maua on Valentine's. Goja, mwingine akapost like gari, mwingine akapost amepelekewa dinner.
No, Lucy, you are bad. Ati mtu wangu alikuwa na post amepewa maua.
Why? Like okay, wacha niseme si wake exactly, wacha niseme like ladies out here walikuwa na post vitu zenye wamepewa, si no?
Nani alimpea?
Kwani yeye ana haki ya kupost chenye amefanyia demu yake? Tukue tu fair.
No, manze. As a man, we imagine 8 million Kenya shillings unaweza peleka mtu wapi? Mayolo, unaweza mpeleka Malindi, unaweza mpeleka wapi? Like any other part of this world unaweza taka, because let's say ticket ya kutoka hapa hadi US ni za 120,000 Kenyan shillings peke yake.
Sasa ona, hiyo ni yenye unaweza peleka mtu, lakini for Bahati amesema acha nipatie Diana this amount of money.
Yes.
Afanye yenye imebaki, ye ndo anajua chenye atafanyia.
Si ampeleke Russia basi for vacay.
Labda hataki, interest yake yuko Russia. Unaona? Ye aliona bibi yake anapenda kujikeep like beautiful, well dressed with everything. So hii do itafanya nini? Itamtosha. Baby girl, go do your thing.
8 million, 8 million for manicures and pedicures is crazy, manze. Guys, tell us what you think about this whole story. Ama story, manze. Who do you support? Lucy Ogunde or Eugine Micah?